Nizungumze na hata na mie upande wangu, nafikiri mlikuwa mna hamu. Kuna klipu ya usuluhishaji imepita katika mitandao, na hii nayo lazima tuizungumzie kwa insafu. Tusizungumzie kujisafisha nafsi zetu, Mungu atuepushe. Sisi maisha yetu ni kulea nyoyo. Wenzetu wanajenga majumba, sisi tunajenga nyoyo za watu zimtambue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na daiman wa abada ni lazima tuwe wa kweli kila hali. Tutakuwa wa kweli katika dawa, tutakuwa wa kweli katika vitendo vyetu vyote. Labda kama pahala tumetakiwa na sharia kufanya uongo, basi kama inaruhusiwa, hiyo ni sehemu ya dini. Mtume asema khairun nas manfa'uhum, mzuri wa watu ni yule mwenye manfaa na watu. Mwanachuoni au mwalimu ni taa itakia waangazie watu, na mtu mwema ni yule anayejua position yake. Rahimallahu mraa au rajulan arafa makanahu waqafa inda haddi. Mwenyezi Mungu anamrehemu anayejua position yake ni wapi, akasimama bila kuhimizwa. Ikiwa wewe unajijua ni mwimbaji, usisubiri uambiwe njoo tuimbie, njoo uimbe adhana. Wewe ushajua, sogea mwenyewe. Na ukijijua wewe ni mzungumzaji, na utajijua tu kwamba wewe ni mzungumzaji, kwa sababu si kila mtu anaweza kuzungumza. Hii nayo ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa basi, tulitoa nasaha zinazoandamana na saikolojia, lakini nasaha hizi ndugu zangu Waislamu zikawa za usuluhishi na upatanishaji. Nasaha hizi vile zilivyokuwa zikienda ziliwatoa watu machozi na ziliwapa watu hidaya na uongofu ambao hawakupatana walipatana, na faida yake sisi tunaijua. Baadhi ya husad wakajua tumekosa ikhlas, tunatafuta kitu mjini wanakiita kiki. Niulize swali Shekani, asotaka kiki ni nani? Mungu mwenyewe anataka kiki. Mungu hataki kiki, hataki kusifiwa. Zile 99 name of Allah, majina 99 nini zile? Allahu Raziki, Allahu Maliki, Allah. Yani Mungu atakaomtambue mimi naumba, mimi naleta, mimi na Mungu mwenyewe ataka kiki. Mtume hataki kiki, hajajitangaza. Anni rasulullah ilaikum. Dawa ya mwanzo, hal tusaddiqunani fima akhbartukum bihi, mtanikubali nitakao kuambieni nini? Basi mimi ni mtume wa Allah. Atafuta kiki ajulikane mtume sallallahu alaihi wasallam. Azotaka kiki nani? Anaotaka awe shimoni watu wasikujue kabisa ni nani? Anyoshe mkono hapa, mimi sitaki kabisa watu wanjue. Uishi kama mzimu peke yako, yuko wapi? Ukipewa salamu na kiongozi tu, kama ni gazeti limekutaja, utalihifadhi mpaka babu wako wa saba. Rais fulani alipita alimtaja, unaona hizo unaliweka ndani lile. Na kujulikana ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu akimnyanyua mtu hakuna wa kumshusha. Mtu alionyanyuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukimchafua sasa unakwenda kuichafua wewe, unachafuka wewe na unachemsha kabisa. Watu wanafanya dawa ya haki, watu wanawekeza thawabu zao, wewe unaleta dhana mbaya. Hata kama wangefanya ria sifa, wewe huruhusiwi kuwadhania vibaya, kwa sababu Mtume anasema dhannul mu'minina khaira, wadhanieni waumini vizuri. Wapi ulimdhania vizuri? Huoni aibu? Na tumeambiwa mmoja wenu akikutia aibu kwa jambo ambalo wewe hulifanya, unaitwa ramli, unaitwa utafuta kiki.
Anasema Mtume, wewe usimtie aibu kwa jambo ambalo yeye analifanya, na tukiamua kusema majibu yake ni ya hatari. Ndio mmoja asema kulu mashitum fi masabbati ardi, mshairi, hebu semeni mpendavyo katika kunitusi na kunitukana, walastu mujibu li, mi huwa sitojibu, kwa sababu kukaa kimya ni jibu la watu wakorofi, asukutu jawabu. Kisha akasema ma min adami jawabu, si kwamba nilikosa la kujibu nalo, lakini ma min al-usudi an tujiba al-kilab. Na nukuu mshairi, msijasema atukana watu, anasema si kawaida ya simba kuwajibu mbwa akibweka. Ni mshairi, nimemnukuu mshairi wa Kiarabu. Simba na mbwa mkali wao nani? Simba mkali, lakini kanyamaza tu. Na mwingine akasema ukiona mbwa anabweka huku, ukasema mchukueni mawe mtie midomoni, wana kero. La asbaha hajaran bidinar, basi hilo jiwe litauzwa kwa dola, kwa sababu 24 saa 24 hours wanabweka wengi. Sasa Mungu katuonesha watabweka, jibu letu tuseme wa ibadu rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama. Sio mnashambulia mnajibu. Akisema wewe mganga wewe, ambia hewala, bado nyingine shekhe, ni kweli kabisa, tawire umepatia na jingine umesahau. Ndio Sayyidina Hasan ibn Ali alitukanwa siku moja na mfedhuli mmoja, akamtukana akamtukana, akaona hajanisikia nini, mpaka akamgusa, hey, babu wewe nakushambulia wewe hivi, hizi comment uzioni, hujaingia huko inbox hujaona? Akamwambia, na mimi muda wote nakusamehe wewe, ila nakuambia mimi na matusi makubwa kuliko ulonitukana. Naomba utenge muda uje na kalamu nikufundishe na haya unitukane nayo. Lakini kanyamaza. Yule bwana sasa, kumbe hivi nilivyotukana mimi bado sijui kutukana. Na mashekhe nao wanatukana ila hawatukani, na wakitukana matusi yao yatakuwa kama macheche kutokamana na yale maneno wanayoyasema. Lakini dini haituruhusu. Mahasidi unaye, sio unaye, unao. Mara nyingine hasidi na nikuambieni, husda ni mbaya, inauma, lakini inauma zaidi kwamba ni husudu mwingine yoyote. Hata wewe mwalimu mwenzangu, makafiri wanajifunza nini sasa? Hata wewe kaka unanihusudu. Vitu hivi vipo katika jamii. Kupitia mkasa niloupata, nimetaka kukumbusha watu wote kwamba haya ni maisha ya kibinadamu, uyape udhur. Na wala mimi sijakasirika, huwa sikasiriki, ila mimi nashukuru sana kwa sababu yani kilichofanyika kwangu mimi ni kitu cha kheri, na yule aloshambulia namshukuru, amenipa faida na Allah amuongoze. Maanake ndo najitutumua, ndo mpya kabisa naanza kazi ya dawa, na hizi online mara kwa mara nitazishikilia nizungumze ambacho Mwenyezi Mungu kanipa. Na hapa kuna daraja kubwa Mungu kaileta ndani yake.